Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba kamwe usifanye haya matatu kama unataka pesa nyingi au kuwa tajiri. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuepuka haraka sana. Kama unataka uwe na pesa, kama unataka kuwa tajiri, kama unataka kubadilisha historia ya maisha yako, kama unataka kuwa mtu mkuu, unataka kutengeneza historia ya kudumu na unataka kuacha alama ya kudumu hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako bado una chachu kubwa ya kuwa mtu ambaye ataacha alama ya kudumu, lakini usipoyaacha haya matatu, nakupa uhakika, sahau kuwa mtu tajiri, sahau kuacha alama ya kudumu, sahau kuwa mtu wa thamani hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kiache, kiache na kiache haraka sana ni uzinzi au umaraya. Kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume unapendelea sana ngono, unafanya uzinzi, haujali afya yako, basi utashambuliwa na magonjwa, basi utapoteza fedha nyingi, basi akili yote itatekwa na mapenzi, itatekwa na zinaa, utahangaika na utakosa kuseti ratiba zako, utakosa kuseti mambo ya msingi kwenye maisha yako. Ulishawahi kusikiliza kitabu kinachoitwa Ngoswe Kipenzi cha Uzembe? Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Watu wengi walioshindwa kufanikiwa, asilimia kubwa sana ni wale walioendekeza matendo ya zinaa, matendo ya uzinzi, matendo ya ukahaba. Ukichunguza sana wanaume wengi ambao hawafanikiwi, ukichunguza sana wanawake wengi ambao wamekosa mwelekeo kabisa ni wale wazinzi na maraya. Sasa na wewe kama unataka kufanikiwa, acha hiyo mara moja. Lakini jambo la pili ambalo nakushauri liache haraka sana ni kuhonga. Kama wewe ni mhongaji pesa, unahonga mali, unahonga biashara, unahonga bidhaa, unahonga kila kitu, nguo, yani maisha yako yote ni ya kuhonga, unajihonga hadi wewe mwenyewe. Hii ni tabia mbaya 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 ambayo hauwezi ukaweka pesa kwanza. Pesa yote itakuwa inaishia kwa malaya, pesa inakuwa inaishia kwenye vitu vya ovyo, pesa inakuwa inaishia kwenye anasa. Sasa ukiwa ni mtu wa hivi, basi utapoteza mwelekeo, utakosa fedha na hautoweza kuweka akiba wala budget kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kiache kama unataka kufanikiwa, unataka pesa nyingi, unataka kuwa na mafanikio ya haraka, acha sifa. Usiwe ni mtu ambaye anapenda sifa, kila kitu nionekane. Unanunua vitu ambavyo ni vya ovyo eti uonekane, nguo ambazo eti zinaenda na fashion, eti chakula kinaenda na fashion, oh, gari inaenda na fashion. Kumbuka, hela kuitafuta ni ngumu, lakini kupotea ni kugusa tu. Kwa hiyo ukitumia pesa yako kwenye vitu vya ovyo, unatangaza umaskini kwenye maisha yako. Kama unataka kuwa maskini, basi endekeza hivi vitatu. Lakini kama unataka kuwa tajiri, kama unataka kufanikiwa, viache haraka sana. Kumbuka, pasipo na maono watu watapoteza mwelekeo, watu watakosa mwelekeo, watu watashindwa kutanguliza vitu vya thamani kwenye maisha na watakosa kufanikiwa. Je, wewe unataka kufanikiwa? Kama unataka kufanikiwa, basi acha haya matatu, lakini kama hutaki, basi endelea nayo na maisha yako hayataweza kukufikisha popote na utakosa utajiri huo unaoutafuta. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. See you on the next lesson, lakini usahau kusubscribe.